Wanasema kuishi kwingi kuona mengi, hali kadhalika kutembea kwingi utaona vingi pia. Kuna vitu huwezi ukavijua kama upo tu ndani, yani wewe makazi yako ni hapo hapo, hujawahi kutoka, hauchangamani na watu, yani ni wewe tu, wewe na familia yako. Kuna vitu kwa kweli huwezi ukavijua, ila ukitoka nje ukichangamana na watu kuna vitu yani utavijua tu. Sasa kuna hizi imani juu ya vyakula. Namba 1, ukila chakula kama ugali ukadondoka, inaaminika kuwa kuna ndugu yako marehemu, yani ameshakufa, amekuomba, hivyo ule ugali hautakiwi kuuokota. Unachotakiwa kufanya, unauacha pale ulipo, alafu kama una mboga basi unaweka mboga juu yake. Hii ni imani jamani. Mimi nilikuwa nashangaa sana, yaani unaweza ukaenda kwa bibi unakula ugali, unadondoka unataka kuokota, unaweza ukapigwa hadi kibao. Unashangaa bibi anaweka mboga. Sasa ndo unauliza inakuwaje hapa? Kwambia kuna ndugu yetu hapo amekuomba chakula. Wao waliishi nazo na walienda nazo, kwa hiyo na wanazidi kuturithisha. Tukikaa nao tunalithi, yani kuna vitu unajikuta tu unafanya. Kuna wakati mwingine huelewi inakuwaje, lakini unajikuta tu tayari unafanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Namba 2, mwiko ukivunjikia kwenye ugali, ule ugali unatakiwa uumwage, kwa sababu endapo wanaume wataula ugali huo, na hapa tunazungumzia wanaume watafutaji, wanaume watafutaji, achana na hao magolikipa hao. Hapa tunazungumzia wanaume watafutaji. Mwanaume mtafutaji hatakiwi kula ugali ambao mwiko umevunjikia. Inaaminika kwamba atapata mkosi katika harakati zake za utafutaji. Aidha atapata changamoto au hatofanikiwa kabisa. Kwa hiyo ugali ukivunjikia, I mean mwiko ukivunjikia kwenye ugali, toa lile fugo, Wasukuma tunasema fugo, au ule ugali weka mwingine, usonge upya. Wanawake mnaweza kula, ile wanaume watafutaji lakini hairuhusiwi. Lakini pia hapo hapo kutotolewa ugali uliolala ni mkosi kwa wanaume. Yaani hii ni namba 3. Umekula ugali wako umebaki, unasema kesho yake huu ugali siwezi nikautupa, naonea huruma unga wangu. Unaukatakata kidogo kidogo, unaweka kwenye sufuria, unauchemsha, sijui uchemke, usonge tena. Hiyo mwanaume ugali wa hivyo hatakiwi kula, naye anapata mikosi kama ile ya mwiko kuvunjikia. Sasa kuna hii nimeona wengi wanakuwa wanaifanya, nimeona wengi wanakuwa wanaifanya. Yaani mtu anaanika maharage au mahindi au kitu chochote, nafaka hizi au mpunga, unakuta kamkaa keusi katikati kametulia, yaani hakana shida. Imani hizi jamani. Yaani unakuta anaanika, tena sio kuanika tu, unakuta mtu mpaka kwenye unga wake wa kupikia ameweka mkaa. Wanaamini kwamba unapoweka mkaa unazuia nafaka ile, unga ule au chakula kile kuibiwa kwa njia za mazingara. Kwamba uliweka zako kilo 5, kama haujaweka kale kamkaa, unaweza ukakuta kilo 3, kilo 2 zote hazipo. Upo. Kwa hiyo usishangae. Halikadhalika kwenye pesa, hii ya kwenye pesa mi ninaijua. Unauza, kuna kipindi nilikuwa nauzaga, nilikuwa napewa maandazi nikauze. Kwenye lile kopo la pesa Nikawa nawekewa kaa mkaa, nilikuwa sijui maana yake. Yaani kiasi kwamba yani mimi mwenyewe nilikuwa nikiamka nikichukua kopo kama kamkaa hakapo, naenda nakatafuta naweka. Ila kipindi hicho nilikuwa sijui maana yake kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Ila nilivyokuwa nikafuatilia nikaambiwa kwamba unazuia isiibiwe kimazingara. Sasa nikawa najaribu kujiuliza, hivi mkaa una nguvu sana kuliko hao wezi? Mkaa una nguvu sana kuliko hao wezi? Majibu mnayo. Na ninajua kuna wengine hapa wanasikiliza hapa tayari kwenye unga wao kuna mkaa, kwenye mahindi yao kuna mkaa, kwenye mpunga wao kuna mkaa, kwenye nini kuna mkaa. Yaani jamani. Kwa ndio hivyo jamani, kama hutaki kuibiwa weka zako kaa mkaa, tulia. Kuna hii hapa ni namba 5. Namba 5 anasema ikifika usiku hatutakiwi kusema chumvi. Sasa kwenye hii naomba mtu anayejua maana yake atuandikie hapo chini kwenye comment tuweze kuona. Kwa kweli nisidanganye, mimi mwenyewe sijaelewa mpaka sasa hivi kwa nini wanakataza tusiseme chumvi bali useme dawa ya mboga. Yaani kuna maduka mengine ukienda usiku ukasema naomba chumvi hauhudumiwi, ila ukisema naomba dawa ya mboga unahudumiwa. Sasa najua hapa kuna wataalamu wananisikiliza, naomba tusaidizane. Je, kwa nini ni dawa ya mboga na sio chumvi? Lakini mchana shwari tu. Tutasoma komenti zenu tutajua. Mwanaume hatakiwi kula kiporo cha ugali. Hii inaendana na zile za juu. Kuna hii kwamba ukiwa unamnyonyoa bata hautakiwi kuongea, kwa sababu ukiongea manyoya hayaishi. Jamani, wanawake, wanaume mlionyonyoa bata, mnasemaje juu ya hili? Ni kweli manyoya huwa hayaishi au tumepigwa manyoya? Yaani unatakiwa uwe bubu. Maana yake wanyonyoa bata wote, siku ukiwa unanyonyoa bata unakuwa bubu. Haya, kuna hii ya choroko. Choroko hii mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, na unaweza ukapika choroko ila wakati unakula, yaani unaziona choroko zimeiva, lakini wakati wa kula unatafuna na vipunje vingine havijaiva, yani ni vigumu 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 vigumu. Sasa hapo mpaka unajiuliza. Mimi mara ya kwanza mpaka niliulizaga, jamani, kuna mtu aliyetia choroko mbichi humu? Hamna. Sasa shida ni nini? Na kwa nini choroko haziivi zote? Kwa nini? Lakini ukizikaanga, yani wanasema unatakiwa uzikaange zile choroko kabla hujazitia jikoni, zikaange jikoni, alafu zichemshie maji ya moto, uzioshee maji ya moto, ndipo uzipike. Hapo zitaiva zote. Yaani ukizipika tu kama unavyopika maharage, ndugu yangu, tarajia kutana na choroko zingine. Anasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa utakutana na kenge zimo humo zinakusubiria. Yaani ni ngumu na ugumu wake. Haziivi. Haziivi, haziivi kabisa. Haziivi. Kwa leo tuishie hapo. Hii ilikuwa ni somo la imani au mada ya imani sehemu ya 3. Ilikuwa inazungumzia mambo ya vyakula. Tusisahau basi kusubscribe ili tuweze kuona sehemu ya 4 juu ya imani inasemaje. Lakini pia tuwaalike wenzetu, tuje tuchangamshe bongo kwa pamoja. Usisahau jamani, hapa ni Shavu TV, ni mwendo wa kupeana tu mashavu. Kama ili shavu jamani, Kuna vitu vingine yani unakuwa unavisikiliza tu huelewi, lakini unavyoongea na watu, unavyojamiana na watu, basi unapata uelewa juu ya mambo mbalimbali. Hii ni Shavu TV, njoo tupeane shavu. Naitwa Linet Shavu.